Kimataifa ama kitaifa, mijini hata vijijini.
Tumtunze mtoto wa kike na mtoto wa kiume vile vile, lakini serikali ni moja, lazima tushirikiane kati ya wazazi, walimu na wanafunzi wenyewe.
Zipate papa hapa habari kwa utendeti, moja kwa moja, kila baada ya saa. Hii ni Mionzi ya Coco FM. Hii.
Ni Jumatatu ya tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka 2025, na ni matumaini yangu kwamba mchana wako unakupeleka vyema. Hujambo na karibu kwa Mionzi ya Coco FM awamu ya saa 7. Mimi ni Janet Mumbi. Na nikianza taarifa ni kwamba Rais William Samoei Ruto pamoja na kinara wa chama cha ODM Raila Odinga wameongoza kikao cha pamoja cha wabunge wa chama hicho na kile cha UDA eneo la Karen jijini Nairobi. Akizungumza katika kikao hicho, Rais Ruto amewahimiza wabunge wa vyama hivyo viwili kushirikiana ili taifa la Kenya liweze kusonga mbele kimaendeleo. Rais Ruto amesema ni kupitia umoja ndipo ajenda za serikali ya kitaifa zitafanikishwa ipasavyo na kuwapongeza wabunge pamoja na maseneta kwa kupitisha miswada mbalimbali kama wa afya ambao umekuwa wenye manufaa kwa Wakenya.
I must commend the members of National Assembly and Senate because you took the courage and passed the bills that today is beginning to solve the problem of health in Kenya. It may not happen instantly, but you, all of you, can now see that there is a possibility that we can sort out the challenge of health and health delivery in Kenya. But because we had to be bold, we had to be bold and make the necessary decisions. Today, we are dealing with the crooked hospitals and health professionals who still want to steal from SHA and to steal from our health provision. And we will go after them and we will deal with them.
Ni kauli ambayo imeungwa mkono na kinara wa chama cha ODM Raila Odinga ambaye amewataka wabunge wa vyama hivyo viwili kuweka kando tofauti zao za kisiasa ili kuwafikia hayo.
Our object was and remains one, as one U.S. senator called it, our country, our whole country, and nothing but our country. Having stabilized the nation, how have we performed in the intervening period? How do we do better? How do we move forward in a way that respects the people of Kenya and that shows that we are alive to the circumstances that triggered our coming together and that we are acting on them? That is our object today. And that is why we are here today. We met and decided that we needed to have, for the first time, a joint parliamentary group meeting.
Kwingineko ni kwamba waziri wa utumishi wa umma nchini Geoffrey Ruku amesema serikali ya kitaifa imeweka mikakati thabiti ya kudhibiti mafuriko kufuatia ripoti idara ya utabiri wa hali ya anga kwa baadhi ya maeneo hapa nchini Kenya huenda yakawa na mafuriko. Ruku amesema serikali ya kitaifa imejipanga ipasavyo kuhakikisha inakabiliana na dharura yoyote ambayo itatokea hapa nchini. Aidha, Ruku amesema wizara ya utumishi wa umma inashirikiana na mamlaka ya kudhibiti ukame nchini NDMA, shirika la Msalaba Mwekundu nchini na kitengo cha kudhibiti majanga ili kukabiliana na athari za mafuriko ikiwa yatatokea. Ruku pia ametoa wito kwa Wakenya ambao wanaishi kwenye maeneo ambayo yanaweza kukumbwa na mafuriko kama kaunti ya Tana River kuhamia maeneo salama. Mwanaharakati wa masuala ya kijamii kwenye kaunti ya Taita Taveta, Fatuma Salim, ametoa wito kwa wazazi kuwa karibu na watoto wao ili kufahamu changamoto ambazo zinawakabili. Salim amesema mara nyingi watoto huwa wanadhulumiwa kutokana na kuwa wazazi wameyatelekeza majukumu yao ya ulezi. Wakati huo, Fatuma amesema jamii inapaswa kuwa katika mstari wa mbele ili kudhibiti visa vya mimba za utotoni hasa katika eneo la Voi, kaunti ya Taita Taveta.
Ni wazazi kutokuwa karibu na watoto wao. Mzazi ako mbali sana na mtoto. Mzazi hana time ya kuongea hata na mtoto, kujua mtoto ameshinda wapi, amefanyika nini. Mambo mengi anafanyia mtoto, mtoto anakuwa hajui. Ndio maana hata mtoto akipatiwa gifts, you don't know. Mtoto anakuletea 100, unafurahi, unanunua unga. Mtoto akifanyia kitu, you are very happy because msichana wangu anafanya kitu.
Chama cha mawakili nchini LSK kimesema kuna haja ya kuwa na ushirikiano wa karibu kati ya mawakili na majaji ili kuimarisha utoaji wa haki nchini.
Akizungumza kwenye kaunti ya Mombasa kwa niaba ya rais wa LSK, wakili Tom Kopere amesema mawakili na majaji ni washirika katika kuhakikisha kunapatikana haki. Kopere amesema ushirikiano huo ni wa lazima na sio wa hiari ili kuhakikisha kuna haki kwa wananchi katika maswala mbalimbali. Kopere pia amesema ili kuimarisha mfumo wa mahakama na kuondoa ucheleweshwaji wa kesi mahakamani ni lazima kuwe na mawasiliano mazuri, kuheshimiana na uwazi katika pande zote mbili, kwani ni nguzo muhimu katika kuwafikia hilo. Kopere ameyazungumza haya katika kongamano ambalo limewaleta pamoja wadau mbalimbali wa sekta ya sheria kujadili mbinu za kuimarisha huduma za mahakama, uwajibikaji na utoaji wa haki hapa nchini, hasa kuangazia ukuaji wa teknolojia katika idara ya mahakama, na inatarajiwa kufunguliwa rasmi na Jaji Mkuu nchini Martha Koome. Wakati huo, Kopere amesema kwamba LSK itaendelea kushirikiana na idara ya mahakama nchini. Na kabla ya kukujuza yanayojiri kimataifa ni kwamba mbunge wa Changamwe kaunti ya Mombasa Omar Mwinyi ameitaka serikali ya kitaifa kuhamisha walimu wakuu wa shule ambazo hazifanyi vyema katika maeneo ama katika eneo bunge hilo. Mwinyi amesema ni jambo la kusikitisha kuona licha ya kuwa shule hizo zina miundo misingi bora, matokeo ya mitihani hasa ya kitaifa bado ni duni. Akizungumza wakati wa hafla ya ugavi wa hundi za basari za shilingi milioni 2.8 kwa wanafunzi wa taasisi na vyuo vikuu mbalimbali, Mwinyi pia amekosoa bodi za shule hizo kwa kusalia kimya licha ya matokeo mabaya. Vilevile Mwinyi amesema kuna haja ya walimu, wazazi na bodi za shule kuikumbatia vyema elimu ili kuwe na matokeo bora kwa wanafunzi hasa kwa vyuo vya kiufundi.
Na tumewahimiza pia vile vile wazazi washiriki katika kuona ya kwamba shule ambazo watoto wao wanasoma zinaweza pia vile vile kutoa matokeo mazuri, na hii itaangaliwa kwa nadharia ya kuwa mwalimu mkuu anakaa katika shule kwa muda wa miaka 3 mfululizo mtawalia tusema, na kama hakuna matokeo mazuri then lazima maswali yaulizwe hapa, ni nini ambayo inafanyika ambao sisi shule yetu haitoi matunda mazuri kwa watoto wetu, kwa sababu tusipofanya hivyo watoto wetu tutakuwa tunawasomesha, tunapoteza wakati mwingi na pesa nyingi, na hawatakuwa wakifaidika na faida ya elimu.
Wakati huo huo, Mwinyi amewataka wazazi wa eneo hilo na pwani kwa jumla kuacha kuipinga serikali ya kitaifa, kwani imepiga hatua katika kuimarisha miradi mbalimbali ya maendeleo katika kaunti ya Mombasa na pwani kwa jumla.
Sisi tumekuwa tukirusha mawe, tumekuwa tukitukana serikali zote ambazo zimekuwa katika utawala, na hasara tuliyopata ni kwamba ilikuwa hatuzingatiwi katika masuala yoyote ya mambo mazuri. Hatukuwa tukizingatiwa katika walimu wala mapolisi wakichukuliwa wala jeshi likichukuliwa, na mahali popote katika mambo ya ujenzi wa mabarabara, masuala ya kuleta stima katika mitaani, yote haya ilikuwa maanake tunapata kitu tunaita raw deal. So tumesema this time round for the first time kutoka uhuru patikane, na sisi tumepewa nafasi ya kuingia katika serikali. Sasa tusibaki nyuma, tuingie wazima wazima, ili na sisi pia vile vile tufaidike na yale mazuri ambayo yanapatikana ndani ya serikali.
Hii ni Coco FM 98.9, ladha ya pwani. Kumbuka pia unaweza ukatupata mubashara kupitia mitandao yetu ya kijamii. Habari za kimataifa ni baada ya kitambulisho, usiende mbali.
Hii ni mionzi ya Coco FM, wasomaji wenye tajriba katika tasnia ya habari, wakikuletea taarifa kwa wakati pindi yanapotendeka, tena kwa ufasaha, bila kuficha, bila vizuizi wala kukawia. Hii ni mionzi ya Coco FM.
Karibu tena. Na katika rubaa za kimataifa ni kwamba shirika maarufu la kutetea haki za kibinadamu nchini Sudan limeshutumu jeshi la nchi hiyo na vikosi vya usalama kwa kuwatesa watu hadi kuwaua pamoja na kuwa na vyumba vya kufanyia mauaji. Kundi la wanasheria wa dharura limesema lina taarifa za mamia ya watu waliokamatwa katika mji mkuu wa Khartoum nchini Sudan. Imesema kuwa katika hali mbaya zaidi, baadhi walioshikiliwa baadaye walipatikana wakiwa wamekufa na ushahidi unaonyesha waliteswa. Jeshi la Sudan liliuteka tena mji huo kutoka kwa wanajeshi wa RSF mnamo mwezi Machi, ambapo wanapigana vita vikali vya wenyewe kwa wenyewe ambavyo vimeua makumi ya maelfu katika kipindi cha miaka 2. Ni saa 7 na dakika 11 zimekatika, na kufikia hapo sina la ziada kutoka kwangu ila kutamatisha mionzi ya Coco FM Awamu ya saa 7. Tupatane tena pale mwendo wa saa 8 mchana ambapo nitakuwa narejea na muktasari wa mionzi. Mimi ni Janet Mumbi.
Hii ni Mionzi ya Coco FM. Maelezo yanayotendeka kwa sasa katika ngazi tofauti kila baada ya saa. Hii ni Mionzi ya Coco FM.